Competitive, but with teamwork, the support yenye tumepata from our management, our fans, wamemake ligi imekuwa easy kwetu. But again, to us tulikuwa na take every match at a time, and as a team tulikuwa na philosophy yetu, which was every match we tackle it as a final. So that's how imekuwa rahisi.
Dakika mwishoni huko haijawa nzuri sana kwa majeraha ambayo umeyapata, pengine ulitamani ucheze mechi zote full, lakini pia hata leo kwenye shughuli ambayo ni siku ya kuchukua ubingwa uwepo.
Kwa timu yetu, I guess everyone is capable of playing. Kila mtu ako na equal chance ya kucheza, so hata nisipokuwa, team bado iko na uwezo wa kushinda. So we played as a team, we support each other as a team.
As a except a part of experience, which strategy did you use to make sure that you can take the cup today?
I think it's just a self-belief na kusapotiana, but kikubwa, above all everything, God above all. So once unatanguliza Mungu and you are working hard, everything is possible. Yeah.
Sisi ilikuwa ni msimu mgumu kama unavyoona. Kila timu inapokuja kucheza na Simba inakuja imejipanga, kwa maana ya kwamba wanajua Simba ni timu kubwa, lakini pia wao wanahitaji kupata kile ambacho sisi tulikuwa tumekifanya msimu mzima.
Ukiwa kama kiongozi wa timu ambayo umeiongoza timu hii mpaka hapa, pengine ni vitu gani ambavyo umeviona msimu huu ukaviona ni tofauti na misimu kadhaa iliyopita kwa upande wa timu yako?
Kwa upande wa timu msimu huu na msimu uliopita kuna utofauti kidogo kwa maana ya wachezaji, lakini pia kuna utofauti wa kiuchezaji kwa maana ya mifumo. Kwa hiyo kocha ameona kulingana na wachezaji ambao yuko nao ni kipi ambacho anafaa kwenda nacho, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kile ambacho kocha ametufundisha na wachezaji ambao waliongezeka kwenye msimu huu tumeweza kumata, na ndio maana umeona katika ligi nzima mpaka siku ya leo tunafurahia, tumeweza kufanya vizuri, nashukuru.
Mmemaliza ligi, mmechukua ubingwa bila kupoteza mchezo wote. Huu ulikuwa ni mpango wenu kama wachezaji tangu msimu unaanza ama imetokea tu kama ambavyo mpira wa miguu?
No, haikuwa tu mpango kwa wachezaji, lakini ilikuwa ni mpango mzima kuanzia kwenye staff mpaka kwa wachezaji kuhakikisha kwamba tunaweza kuchukua ubingwa pasipo kufungwa. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka siku ya leo tumeweza kuchukua ubingwa huu pasipo kufungwa. Ni jambo la kushukuru, na mimi nasema kwamba tumetimiza nusu ya malengo, isipokuwa bado hatujatimiza malengo sababu tuna mchezo uliobakia ili wa kumaliza ligi tarehe 17.
Ni changamoto zipi ambazo umezipata katika hizi mechi ambazo umeweza kuzifanya mpaka sasa hivi, ambapo ukiwa nje ya uwanja huu ukipata fursa ya kukaa na mlezi au kocha wa kwenu unaweza kumshauri ili kufanikisha mechi zijazo?
Changamoto kwenye maisha ya mpira zipo, ila mimi nafikiri nisizungumzie sana kwenye upande huo, na maana wao wenyewe staff wameona wataenda kulifanyia kazi. Siko sana kiufundi kwenye masuala ya kujua nini na nini kilikuwa ni chanzo, lakini mimi naamini kama staff yangu wameweza kuona kile chote ambacho kimeweza kutokea kwenye msimu ambacho wamekiona ni changamoto kwetu sisi wachezaji, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kujiona kipi ambacho ninafanya ambacho kwangu ni kibao ni kizuri, japo kuna vingine najua kama mchezaji, lakini mimi naamini walioko nje ambao ni viongozi wangu wameona kikubwa zaidi, kama kuna changamoto kubwa zaidi au kuna changamoto ni ndogo, wao ndo wameona kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao, na maana wao ndo wataenda kufanyia kazi kwenye hili.
Kwa upande wenu mmefanikiwa kuwa mabingwa, lakini kwa upande wa wanaume bado wanapambana. Pengine unatamani kuona wakiwa mabingwa ili muwe sawa katika kusherekea ubingwa ndani ya Simba.
Ya, mimi kama mchezaji wa Simba na wish na wao wachukue ubingwa msimu huu ili furaha hii ambayo sisi tumeipata siku ya leo iwe ije kuwa furaha kubwa, kwa sababu wao watakapochukua na wao furaha ambayo tumeifanya leo itakuwa ni ndogo, kwa sababu sisi wote ni Simba. Haimaanishi Simba Queens, haimaanishi Simba Boys. Sisi wote ni Simba. Kwa hiyo sisi wote tunawaombea wao kaka zetu wafanye vizuri. Tunazidi kuwaombea kila siku, kila mchezo, wasipoteze ili waweze kufanya vizuri, waweze kuchukua ubingwa. Na naamini Mwenyezi Mungu akijalia heri uzima inawezekana.
Asante.
Asanteni sana.
Tunashukuru.